Of the public nature
Saa 12:30 kesho asubuhi ndio saa ambazo ndege itakayowasafirisha washukiwa sita wa Ocampo itatua kwenye uwanja wa ndege wa JKIA, ambapo wafuasi wao wanatarajiwa kujitokeza kuwapokea na kisha kufanya maandamano hadi bustani ya Uhuru ambapo mkutano wa maombi umeandaliwa kuanzia saa 5.
and the duty of the chamber vis-a-vis the rights of the defense, I would ask the court officer to please read the counts for which the
We are well prepared for tomorrow.
Those of us who can go to Nairobi for the prayers, tuende kwa wingi so that we can show solidarity.
Na huku wanasiasa hao wakifika kwenye bustani ya Uhuru hii leo kwa kile walichokitaja kama kukamilisha matayarisho ya mkutano wao wa kesho.
Let me just say this. Let me say this. Mr. Waihiga, if you think you have the authority to kill us,
Wanachama wa ODM nao walizua ugomvi wakidai kuwa wana kibali pia cha kutumia uwanja huo.
We obtained the necessary police permission and license to hold the rally.
Tomorrow we are here for a prayer rally, and that has been consistent since Friday, and that is what we continue to say. Anything else I don't want to comment because we are being provoked and will not agree to be provoked.
Hata hivyo, mkutano huo wa kesho ndio utakuwa kigezo cha kwanza kuona jinsi wanasiasa wataendesha shughuli zao baada ya onyo kali la majaji katika mahakama ya ICC kuhusu matamshi ya kueneza upya chuki au uhasama nchini.
Namely, to continue committing crimes within the jurisdiction of the court. Accordingly, this might prompt the chamber to replace the summonses to appear with warrants of arrest, something that the chamber wouldn't do with willingness.
Na mjadala umeibuka kuhusu nani haswa aliyelengwa na onyo la majaji hao wakiongozwa na Ekaterina Trendafilova, baadhi ya wanasiasa humu nchini wakidai kuwa kama wafuasi wana uhuru wa kusema lolote.
Tumeitisha mkutano ya maombi. Hata kwa mazishi tukienda tunaombea ile tunazika na watu wanasema mengine. Kesho tumeita mkutano ya maombi na tutawaombea wale na alafu viongozi watazungumza.
We have a lot of able institutions that deal with hate speech. So don't remind us about what the judges said.
The country needs to be united more than ever before.
Esther Kahumbi, KTN Leo.